Natambua kuwa utakubaliana na mimi kuwa kwa sasa kwenye ligi yetu ya hapa nchini Tanzania, moja ya golikipa bora ambaye tumebarikiwa kuwa naye basi ni golikipa nambari 1 wa kikosi cha Young Africans ambaye kwa sasa yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya Mali, namzungumzia Djigui Diarra. Na mpaka sasa huu ni msimu wake wa tatu toka alipojiunga na mabingwa hao wa Tanzania, lakini pia kama kumbukumbu zako ziko vizuri, ndiye golikipa bora kwa misimu miwili ya ligi kuu Tanzania bara ambayo iliweza kumalizika. Sasa pengine utahisi labda ubora wa Diarra ambao yuko nao anauonesha tu hapa nchini Tanzania kwenye ligi yetu, lakini nataka nikufahamishe kuwa hata kwenye michuano ya timu za taifa bado anaendelea kuwa yule yule the screen protector. Unajua nimelenga kuzungumzia nini? Endelea kulitega sikio lako kwa umakini. Ebana, ni kuwa golikipa wa mabingwa wa Tanzania na timu ya taifa ya Mali Djigui Diarra jana tena alisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Uganda ambayo anaichezea kiungo klabu ya Yanga Khalid Aucho. Mchezo huu unakuwa mchezo wa tatu mfululizo kwa Djigui Diarra, anaaminiwa katika milingoti ya timu ya taifa ya Mali na anamaliza dakika 90 zote bila kuruhusu wavu wake kuweza kutikiswa. Michezo mingine ambayo the screen protector Djigui Diarra alikuwa golini ni ile ya kufuzu michuano AFCON dhidi ya Sudani Kusini ambao ulimalizika kwa timu ya taifa ya Mali kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Pia mchezo mwingine ni dhidi ya Congo Brazzaville ambao nao pia Mali iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Ebana, huyo ndo screen protector Djigui Diarra. Hii ni Wolves Sports. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, mimi nikuombe tu usiache kusubscribe.